Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu wa Nadua Online TV, karibuni sana katika somo hili zuri ambayo na imani wengi ambao wataliofanyia kazi watakuwa wenye kunusurika na mitihani mingi sana. Leo naomba nimzungumze huyu maalum ibilisi ama ni jini au washenzi au wadudu au wale visokwe vinyankera wamekaa katika mwili wako, wamekaa kwenye mwili wa ndugu yako, wamekaa kwenye mwili wa mgonjwa wako, unahisi wanaweza wakawa asbabu wa mambo kadhaa kadhaa ambayo nitakwenda kukueleza. Mfano kukufungia riski, mfano mtu ana kitoto kwenye tumbo lake, mfano kina mama, lakini kwa sababu yule mama kupata tabu au hana hata anahisi mtoto yule anaweza akatoka katika ile tumbo lake, au wengine wakajikuta wanawaua wale watoto. Yote hiyo ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi wanadamu. Sasa na mingine inawezekana jini ukawa naye akawa sababu ya kukaribia mambo yako. Mtu unaongea na watu, mwisho jambo linaenda kule, unafanya biashara zako zinakuwa wewe zinarudi pale pale, au unafanya hivi, basi mambo yanazidi kuwa magumu. Biiznillah taala nikukaribisheni katika hili somo, lakini kama wewe ni mgeni niwaambie subscribe Nadua Online TV, ni elimu kwenda mbele siku zote kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napopata nafasi kama hivi na kuleteeni kilichokuwa bora kwa ajili ya kwenda kujisaidia sisi wenyewe. Naam, mwenye kuwa na uwezo aliyejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kuweza kusoma tu suratul Fatiha, sura Ayat Kursi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, suratul Falaq na suratul Nas. Mtu huyu ana uwezo akafanya jambo lolote la kujitibu, la kujiokoa, la kujifanyia mwenyewe mambo mengine mbalimbali. Ndani ya hizi sura, ndugu zangu, kuna kinga, kuna dawa, kuna funguo mbalimbali, kuna kujisafisha kama una mitihani, kama una uchawi katika mwili imekuzonga na kuzonga, sikiliza hili darasa kwa makini na nenda akafanyie kazi kwa utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla sijaanza kwenye darasa, niwaambie nina vitabu mbalimbali. Kama wewe utakuwa ni mpenzi wa kutaka elimu mbalimbali, elimu nyingi, basi karibu sana uweze kuvipata hivi vitabu, uweze na wewe kuyajua mengi zaidi. Naam. Somo letu hili, yule ambao mwenye matatizo ya kishaitani na kijini, anayemharibia mambo yake au anatamani huyo jini akawa sababu ya kumpoteza watoto, kumfanyia kadha na kadha wa kadha. Wengine leo hawashiki mimba, kishika tu mimba zinapotea. Wengine leo wanabeba mimba, kifika tu kipindi cha ulada pale mtoto anapotea. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mitihani yake. Yakini yafaa uweke yakini kwenye kichwa chako, kila kilichoondoka kwa kwako basi ujue Mwenyezi Mungu akipanga. Hakuna uwezo na hakuna dawa kuzuia ni uhai wa mtu, isipokuwa ziko asbabi wewe leo zinaweza zikatoa uhai wako. Kwa mfano mtu akachukua sumu akanywa, hizi ni asbabi za makusudi zinaweza zikakutoa uhai wako. Lakini bismillah taala, mimi nalenga zaidi kwa kufundisha ile ambazo jini ya mamdudu mbaya atakayokuwa na kusumbua. Chukua maji ya mvua ama maji yoyote yale, kisha kaa na ndugu yako ama mgonjwa wako, muwe unamsomea kama rukia. Kama unajisomea mwenyewe basi, kama unamsomea yule ndugu yako mwambia wewe uwe unaangalia kibla, yeye awe na kuangalia wewe, kisha mpe maji mengi, labda kwenye nusu jagi au kikombe kikubwa hivi, hayashike yale maji sawa sawa, Alafu anza kusoma hizi sura ambazo nazokuelekeza. Kwanza asome Suratul Fatiha mara 41. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah mpaka mwisho. Sawa sawa, wala dharini zisome mara 41. Muhimu sana, zingatia idadi. Kuwa na utulivu ili mradi usipoteze wala usipunguze. Sawa sawa, yani usizidishe idadi wala usipunguze. Kisha kutoka hapo soma Ayatul Kursi mara 41. Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm mpaka mwisho. Isome mara 41. Wakati wewe unasoma yale maji yawe yameyashika tu yule mgonjwa. Kama unajisomea mwenyewe, wewe shika mwenyewe, anza kusoma bismillah. Kisha sema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha anta. Hii ni dua ya Yunus. Kama unaweza kukuta shehe mwingine akasema soma dua ya Yunus, basi ujue ni la ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Baada ya kumaliza hii nayo utaisoma mara 41, kisha soma Suratul Falaq mara 7, kisha usome Suratul Nasi mara 7. Baada ya kusoma Falaki 7 na Nasi 7, nenda kachukue kitabu kinaitwa Wasira Tushafiki, Allah ya Allah ya Allah ya malja al-qasim ya ghauthahu.
Bismillahi wa bibadina wala abdan ghayra ushakina ya badala bahu wa habadha dina wa habadha Muhammadun hadina lahu lahu ma kunna wala bakina inna da'unaka stajibu amina. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasim ya hutahu. Utaisomaje hii dua? Usomaji wake ni kuanza mwisho uje mwanzo, yaani utaanza kule wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam, Allahu ya Allahu ya Allahu ya man ja'al qasid ya ghausau. Utaanza kule mwisho mpaka ubeti unakuja, unaanza hivi, unaendelea hivyo, ubeti unaefuata mpaka mwisho. Beti yako ya mwisho ni kusoma hii beti ambayo niliisoma hapa. Baada hapo utasema ile maneno yake nahmadu wa nusala rasulul karim bismillahir rahmanir rahim. Hapo mzukuru Mwenyezi Mungu kwa idadi unayojua mwenyewe, kwa kutaka, kwa kusema la ilaha illallah, kwa kumtaja wewe mwenyewe wewe unachokijua, kisha muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule kiumbe mbaya amwangamize, ampe misumari, ampige, amfunge, asiweze kutembea, asiweze kuona, asiweze kufanya kazi, wala asiweze kukuzuru kwa namna yoyote. Ila mwisho utamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumuondoa kwa usalama, akiwa ukiwa salama na yule kiumbe alikuwa salama, lakini amjalie awe mwenye kutoka katika mitihani ya kumwasi Mwenyezi Mungu na kuharibia watu maisha yao. Hii ni dua moja mujarabu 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 sana sana. Nikwambie ndugu zangu, kwa wale ambao wenye kuhitaji vitabu vyangu, inshallah na kujiongeza elimu, vitabu vyangu vipo, unaweza ukavipata kwa njia ya kawaida magara za KM, lakini hata wewe unahitaji kupata vitabu kwa mbali, unaweza tukawasiliana ukavitumiwa, lakini kwa njia ya simu unaweza ukavipata. Kitabu kimoja ni 20,000 tu, na vitabu vipo vingi, na sasa hivi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumetoa kitabu kingine hiki hapa kinaitwa Mijarabatul Makbur. Hichi ni kitabu cha tarasimu, miongoni mwa vitabu vyangu vya tarasimu, na vipo vitabu vingine mbalimbali, mfano vitabu vya tarasimu za moto. Kama hivi hapa ni kitabu cha tarasimu za moto ambazo wengi mnakijua, na vitabu vingine kibao. Kitabu hichi na vitabu vyangu vingine vingi unaweza ukavipata kwa 20,000, vipo vingine kwa 30,000, lakini kwa sasa unapata ofa, ukitoa 100,000 unapata mzigo wa vitabu 8 ama vitabu 12 kwa 150,000 tu, inshallah taala. Nakaribisheni sana katika masomo yangu na masomo mengine ambayo atakayekuja. Assalamu alaikum.